Kama kawa, karibu kwa Papa Ronah TV. Kama kawa, Papa Ronah TV. Leo tuko maeneo ya Zimmerman Basement. Leo tumekaa kutembelea msichana ambaye anafanya kazi mzuri, kazi ya kushona viatu, ni mshonaji wa viatu. Anaitwa Lini katika mtaa wa Zimmerman. Tunapomwangalia Lini ambapo anafanyia kazi, nataka tumwangalie Lini, tuongee na Lini ambapo anafanyia kazi mitaa za Zimmerman. Mwana kamera wetu anapotuonyesha anatupeleka penye Lini yako. Lini. Ni aje Lini?
Poa sana.
Kuko aje?
Niko poa kabisa.
Unaendelea aje?
Mi naendelea salama kabisa.
Sisi leo tumeamua kutembelea kama wana Papa Ronah TV.
Okay.
Tunataka tuzungumze na wewe kidogo, tujue venye kazi inakupeleka. Kazi inakupeleka aje?
Kazi inanipeleka tu salama nashukuru.
Umefanya kazi for how long?
Hii kazi nimefanya sahii kwa muda wa miaka 3. Sahii inaelekea miaka 3.
We, alafu utajiintroduce, utaambia utajiintroduce kwanza ndio tuendelee tafadhali Lini.
Ni sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Pauline Wanjiru Wangui. Hiyo ndo majina yangu halisi, lakini ya usanii naitangwa Lyn Anjy. Nimezaliwa Kahawa West, lakini nafanya kazi hapa Zimmerman.
Lini bado ni msanii?
Lyn bado ni msanii. Nafanyanga music lakini bado sijaweza kurecord because of finances. Lakini nimekuwa nikifanya comedy hapa na kule na watu tofauti tofauti.
Watu wengi wanaweza taka kujua kama Lini ako na YouTube channel ama vipi.
Niko na YouTube channel najiitanga Lyn Anjy. So mnaweza ni follow, mnaweza like all my social handles najiitanga Lyn Anjy.
Handle social media zake zote kila mahali ni Lini. Lini.
Ni Lyn Anjy apart from TikTok najiitanga Lev Lyn Anjy.
Okay. Ni sasa tuulize Lini. Ni nini hasa kilichofanya ukaanzisha hii kazi ya ushonaji wa viatu?
Kitu yenye ilifanya nikaanzia hii kazi ya kushona viatu, after shule form 4 niliandikwa kazi mahali. So nilipoandikwa kazi mahali kukakuwa sasa hii nini tashwishi ya corona. So ilipokuja mahali nilikuwa nimeandikwa sijui ni nini kuliendelea. So I had to stop juu ya ile mambo yenye nilikuwa napitia mahala pale nilikuwa nimeandikwa kazi ya nyumba. So haikuwa rahisi. Nikaona rather than kuendelea kufinyika mahala pale na pesa yote nikinini juu ya stress napeleka hosi juu ya maybe depression juu ya yenye napitia, nikaona tu niache. So nikaacha kazi ile ya nyumba on 2020 mwezi wa sita on 29th. So kutoka hapo nikakuja, so pesa yenye kuna nikitoka huko nilikuwa sisikii vizuri. So nikatumia tumia ile pesa nilikuwa nimeweza kuweka huko, nikakuja nikatumia kwa matibabu hapa kule, yenye ilibaki nikaangalia chenye cha kufanya. So nilipoangalia market nikaona kama ni vitu kama nyanya, hiyo iko na watu wengi, na sasa sahii ya corona mambo mingi zimefungwa fungwa. So nikataka kuwa unique in a way that at least itavutavuta watu wengi, at least sitawahi lala njaa cause najua sana sana mostly kazi ya ufundi ama kazi yote ile, wanawake wanaaminiwa kwamba wanafanya kazi vizuri kuliko wanaume juu manake mtu anajifanya kwa kujitolea, hafanyi ati juu ndo alipwe ama kama anasukumwa. So nikaona juu niko na hiyo passion, yani ni passion nilikuwa nayo tangu nikiwa mdogo, naweza penda kushona viatu, lakini this yani hii natumianga tu kama bridge juu I have a vision ya kwenda mahali kwingine, of which natakanga a time will come na najua God will help me that I will start up my own company of shoemaking. Yeah.
Wow, that's good idea.
Yeah.
Kitu nataka saa wewe uonangi kama ni big deal ku wewe msichana peke yako kushona viatu?
Imagine sionangi kama ni big deal sababu mi nasemanga, yani najiekanga, yani nasemanga aje, as long as I have the potential, usiwahi jali. Unajua most of the things nikwambie ni watu wengi wanafikirianga venye watu watasema. Hiyo ndio kitu mostly hata imeharibu society juu wewe ukifanya kitu unashindwa like wengine watasema nini ama ule na fulani ataniona aje. By the way ilikuwa challenge juu watu wengi hata marafiki, I lost a lot of friends.
Hadi saa hii wengine waniongeleshangi, of which it's always good with me. Mi sinanga shida ati juu walininyamazia. For now hata sina rafiki by the way, ati naweza sema huyu ndo rafiki yangu, sinanga. Na wengi walinitenga juu waliona ni kama mi ni mjinga nikifanya kazi kama hii, ama nikikuja mahala kama hapa kuchomwa na jua, kunyeshewa nini, wanaona kama mi ni mjinga. Lakini mi nikasema kwa mind yangu, hii najua tu, yani hii ni kanjia tu itanipeleka mahali juu. Hata mimi hii si mapenzi yangu ya kuwa hapa. Ningependa kuwa hata mimi nimeendeleza masomo yangu, lakini because of some issues nyumbani singeendeleza masomo yangu. So that's why nika decide like rather than kuwa pest kwa wazazi wangu, better tu nijaribu kitu naweza fanya rather than kuhang around na marafiki. So ndio maana nikaanza hii kazi.
Okay. Na hii kazi lini ulisomea ama kuliendaje?
Mi kazi ya kushona viatu sikusomea mahala popote. Ni ile, yani sometimes unajua kuna kitu unaweza fanyiwa na mtu ukiwa mdogo na usijesahau. So kuna hii siku nilikwazwa sana na mtu mmoja and alikuwa fundi. So yule fundi nikampelekea kiatu changu. Hicho kiatu nakumbuka kwamba kilikuwa nimenunuliwa kama gift ya birthday yangu na my grandma. So nikaambiwa juu ni ya mtumba nipeleke ipigwe uzi. Kupeleka kupiga uzi, fundi nilipata amekusanya vitu zote on a day of partaking. Nikapata amefunga na kiatu iko kwa miguu ya mtoto wake. Mtoto wake ndo amevaa ile kiatu yangu. Nikamuitisha, sasa juu aliniona mimi ni mdogo, alinipiga na akanivurusha. So nikaenda.
Wow, pole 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 pole.
Tangu hiyo siku nikasema sitaipeleka kiatu changu kwa fundi, rather nitupe, lakini sitaipeleka kiatu kwa fundi. So hapo ndo nilianza kukaanga na mafundi tangu nilikuwa class 3. Hapo ndo nilianza kukaa na mafundi, nikaanza kulearn pole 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 pole. Mungu na yeye anakuanga si kama mwanadamu. Nikapatananga na fundi mmoja rafiki tu. So tukakuwa tunakaa naye, huyo ndo alifanya nikapata hiyo experience juu alikuwa ananipea sometimes shindano na shona shona slippers nini. So hapo ndo nilijuanga kushona viatu.
Wow, that's good. Na hii kazi, any challenges yenye umepitia kwa hii job yako?
Hey, challenges ni mingi. Yani in everything, mi najuanga like in everything in this world there is advantages and disadvantages of it. So hata kama nimekuwa nikiona advantages, hadi disadvantages ziko juu. Mostly challenge yangu moja inakuanga men. Juu mi sifanyangi kushona peke yake, nafanyanga hadi kubrush viatu, nafanyanga hadi shoe shine. So mtu akiona sasa mwanaume anakuja tu as a customer. And, yani sijui kama wengine wanaonanga it's like I'm desperate, that's why nilikuja kuanza hii kazi ama ni nini. Mtu anakuja hapa unambrashia siku mbili tatu, lakini intention yake hajakuja kama customer. Kuna venye anataka, unaona?
Wow. Pole pole.
Sa anakuja anaanza kukwambia venye yeye anataka, but ukikatana na venye anataka hatakuwa customer tena.
Wow, pole pole pole.
So hiyo ndo main challenge yangu sana. Another challenge ni sometimes unapata mtu, yani kuna watu tu wawivu. Mi nimeibiwa stock mara mbili.
Hey, pole pole pole.
Unapata mtu anakuja anachagua tu stock yenye anajua yani hiyo ndo hauwezi fanya kazi bila hiyo stock. Anakuja anafagia yote, anakuachia hizi vitu zingine unajua tu hauwezi fanya. So juzi tena mtu amekuja ametoa vitu kwa bag yangu. Hiyo bag ilikuwa na simu, ilikuwa na vitu mingi sana. Lakini alitoa tu stock, akaacha hizo vitu zingine kwa bag. So hiyo pia ilikuwa challenge juu because before ni rise tena kununua stock, haikuja kuwa rahisi. So mi naweza sema yani hizo ndio main challenges zenye nimepitia sana sana hapa hivi.
Manze mtazamaji wa Papa Ronah TV, kama uko hapa hivi unaweza tafutia Lyn mahali kusupport Lyn mahali penye anaweza kalia umbrella, yani umsaidie na umbrella, umsaidie na kitu yote tu yenye unaweza afford. Manze ata appreciate sana cause mahali penye anafanyia kazi, wewe mwenyewe ukiangalia, hata mwana kamera anapoangalisha hapo, unapata mahali penye anafanyia kazi hakuko safe sana, lakini msichana ambaye amejituma juu ya shida, challenges hapa na pale, acha kaba juu ya raha ama nini, ni challenges ambazo zinamsukuma na anakutana na challenges mingi tena hapa hivi anaibiwa vitu meaning insecurity iko chini sana, lakini kama uko hapo nje unatazama, bado unaweza msupport na kitu yoyote tu yenye unaweza afford place, anahitaji place ya kukaa at least anaposhikilia. Lyn sasa tuseme ni kesi mtu amejitokeza anataka kusupport uende shule uendelee na masomo yako, inaweza work kama?
Mi naweza furahia sana manake hii yani nasemanga like kama yani naonanga hadi ma students wakitoka shule wengine wakipita tu hapa.
Unapata mtu ametoka shule, yani hiyo ni kitu inaniumanga sana. Juu nasemanga kama mamangu angekuwa na uwezo, hadi mi singekuwa hapa, singekuwa nimekaa hapa, hadi mi ningekuwa shule kama wengine. Natamaningi sana kwenda shule ni pursue counseling and psychology. Yani nilikuwa nimejipea faith na nika apply nikifikiria like hii kazi itanisaidilia ati nitakuwa na manage kulipa school fees kidogo na kuchukua chukua basari hapa na kule, lakini hiyo yote ikagonga mwamba. So nakuanga na hope na nakuanga na faith that one day nitaenda shule na nitapursue course yenye natakanga kupursue.
Kitu yetu ni waambia tu watu wakushughulikie, wakusaidie hapo nje. Unaweza ambia nini watu wakusaidie, about kusaidia tu?
Mi watu wenye mnanitazama, kitu ningependa tu kuomba, kenye ningependa kuomba ni hii: kama unaweza kuwa na msaada wowote ule, unaweza kuwa na njia yoyote tu yenye unaweza taka nayo kunisaidia, hata at least hata mi niweza enda kurudi shule, naweza penda kurudi shule kupursue counseling and psychology.
Angalia tu hapo.
Juu mi in particular nilipitia a lot of depression, so natakanga na si kupata mtu yote angenishika mkono, si kupata mtu yote anaweza nisaidia in any way ya kuget out of depression. So hapo ndo nika make an insinuation that nitataka kupursue hiyo course angalau nisaidie wengine wenye wanaweza kuwa kama mimi. So kama uko hapo unanitazama, unaweza kuwa na usaidizi wowote, naweza furahia ukinisaidia tu nirudi shule, ama pia hata unisaidie kuingia kwa mziki, at least ni record hata kama ni ngoma moja, pia naweza furahia.
Lynn bado ni msanii anafanya ngoma manzee, maproducer mko hapo pale. Nataka msaidie Lynn hata kama anaweza rekodi ngoma moja mbili na vitu zingine Lynn mingi anahitaji. Ni si rahisi upate msichana amejituma katika hii kazi ambayo unaona ya ushonaji wa viatu. Kazi ya ushonaji wa viatu si rahisi. Unakutana na challenges, mara sindano inakutunga, mara unakutana na customers hapa hivi kichwa ngumu, wanaume wanakuja wanakuchallenge. So kitu yenye naweza ambia tu wasee, kama uko tu hapo nje unaweza support Lynn, angalia tu Lynn pale YouTube. Lynn bado ako na YouTube channel, bado ako kwa social media zake. Lynn mtu atakupata aje?
Ukiweza taka kunitafuta, unaweza nipata on Facebook naitangwa Lyn Anjy, kwa YouTube bado naitwa Lyn Anjy, TikTok najitanga Rev Lyn Anjy, na pia unaweza nipata kupitia nambari 0795625365 ama 0742 273 720. Unaweza nifikia na hiyo namba. Ukiweza kuwa pale tu uko na usaidizi wote, unaweza penda maybe kuni uplift in my talent hiyo ya kuimba ama comedy, naweza furahia, ama maybe hata shule ama ya ushonaji pia naweza furahia. Juu mimi yani furaha yangu ni kuona time yenye si uko burden kwa mtu yoyote, ama I don't depend on anyone, I don't love depending on anyone. Napenda tu kujitegemea. Yeah.
Hata si lazima ukuwe na pesa mingi za kusupport Lynn for now, kama hata unaweza afford anything like hata unaweza msaidia na stoko ya rangi, uzi bado anahitaji. Lynn ni mtu mwenye anaweza weka hapa business, hata angekuwa na uwezo umsaidia na pesa kutoka, anaweza weka bata hapa, aweke stoko ya viatu anauzia hapa hivi, cause naona kuna ka space kidogo, hata kama insecurity iko chini, lakini for now tunaweza msupport especially hapo shule. Kuna watu wenye wako na chances za kusupport mtu aende school fees, yani kitu yoyote tu. Lynn unangependa kusomea nini apart from hii kazi yenye unafanya?
Mi kitu natamaningi kufanya ni natamaningi sana kwenda kupursue counseling and psychology. Hiyo ndio course yenye mi natakanga sana sana kufanya, ndio nikuwe at least na counsel watu. Lakini mi nasemanga like mtu akiweza tu nisaidia ni manage kusoma hiyo, hata mimi nitatumia like a bridge to others. Natamaningi hata mi kusaidia watu mahali naweza. Hadi saa hii tu na hiyo kidogo niko nayo, najaribingi mahali nitasaidia, mahali naona like panahitaji msaada wangu. So hiyo ni kitu inakuanga ndani yangu, natakanga kuisomea sana, at least hadi mi nitaweza kusaidia wenye wanaweza kuwa wako pale wanapitia depression kama venye mi nilipitia depression na sikuwa na mtu yote wa kuambia ama kushare anything na yeye. Nilipitia tu peke yangu, I overcame all by myself bila yani mtu yoyote ningeambia, because my parents yani hatukuwa close by then with my mom juu ya ile issues zenye tulikuwa naye before. So naweza sema tu naweza furahia sana kupursue counseling and psychology.
So mtazamaji Papa Ronah TV, unasikiza venye Lynn anaongea, hata tu kama we mwenyewe huna huruma ama huna utu, umesikia venye Lynn ameongea.
Ni huzuni sana ama ni kitu ambacho si rahisi upate mwanamke anafanya hii kazi ya kushona viatu, lakini msichana ambaye hataki kujikuta kwenye kufanya mambo mabaya ama ajikuta katika hali mbaya, amejituma kwa hii nafasi. Je, kama uko tu pale hapo nje unaweza msupport? Hilo ndilo ombi tu langu, na tumekuwa tukitembea place tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanajitokeza kusaidia watu, hata kuna wale ambao walijitokeza kusaidia kijana ambaye nilikutana naye hapo town ambaye ni anakaa street. Kuna wenye wamejitokeza kumsaidia na kuna wenye wamemsaidia. Nataka tu ujitokeze tu usaidie Lyn na tuendelee ku advise Lyn. Maybe Lyn kitu yenye unaweza ambia, unaweza advise before to advise tu wasichana wenzako, na most saizi wasichana wengi wako na depression. Kwanza saizi venye hali imekuwa ngumu hivi, wasichana wengi wako na depression.
Mi kitu naweza waambia ni wewe usijali chenye watu watasema, anzia tu mahali uko na chenye uko nayo, na usiwahi taka, yani ukijua that as long as ujue in this life you owe no one any kind of explanation. Hadi mi nimewambia vizuri, I lost a lot of friends. Hata sasa sinanga rafiki juu ya hiyo issues zenye, yani juu wengine waliona ni kama mi ni mjinga kuja kuanza kushona viatu, lakini I don't know, I don't owe them any kind of explanation. Hata wewe pale au owe mtu yote explanation of how you live your life ama chenye unafanya na life yako. So mi kenye ningependa kuwaambia mademu wenzangu, ukiwa tu pale, acha kujimisuse na mambo ya prostitution. Kuna clip fulani nilifanya on my YouTube channel inasemanga, what do you use to earn your living? Do you use your sexy or your taxi to earn your living? Hiyo ni kitu naweza penda sana ujiulize, na ujue kila kitu inakuanga na madhara yake. Hiyo na njia yoyote, any kind of decision you take in this life, there is consequences of each decision that you take in your life. So sit down, think very well before you take any kind of decision. Ujue this is the way that I'm supposed to go with, ama this is the right direction that I'm supposed to go with in this life. Na ukaa ukijua matunda, you shall reap whatever you are sowing at that moment. So mi kitu ningewaambia, focus with your own life, focus with what you are doing, and never think of what people will say about you, and don't let the words of people define who you are in this life.
Lyn, umeongea message, kwani wewe ni pastor ama ni vipi? Unakuanga preacher ama?
Mi nakuanga, yani I'm saved and I love Christ by the way. Mi nakuwa, na mi, I do minister in some churches, maybe youth conferences, sometimes mi minister na peananga word, and I'm always happy to share the gospel of God na kueneza gospel ya Mungu. That's why nasemanga nikiweza tu pata hiyo chance ya kufanya hiyo counseling and psychology itanisaidia sana juu hadi nitaget hadi kupreach na kuinsert the word of God into youths. Maanake kwanza sahii youths ndo wamepotoka kabisa. Hiyo inakuanga furaha yangu time yenye naona mtu amekuwa transform through me.
Okay. Na sasa tukipata nafasi huko nje, maybe watu wako na mahali conference wakikuinvite unaweza enda wa
Nikiweza pata conferences ama kuna church iko pale wanialike kutalk to youths ama to speak as a speaker, naweza enda, sina tashwishi yote ile.
Lyn, before tumalizie, umesikia juzi koti imeamua ama na rais wa nchi wameamua kwamba hii Kenya inahitaji wanaume, hiyo sheria imepitishwa wanaume na wanaume waoane na wanawake waoane. Wewe unaweza sema nini kuhusu hiyo nini ya ilipitishwa?
Mimi as a Christian naweza icondemn kabisa because that is very demonic. Juu hadi wakati God alistart marriage at the Garden of Eden, hakusema that huyu mwanaume anafaa mwanaume mwingine ama huyu mwanamke alikuwa anafaa mwanamke mwingine. God alipoangalia akaona like Adam was lonely, hakumuumbia mtu mwingine, mwanaume mwingine anafanana naye, alimuumbia mwanamke. So hiyo yenye act yenye wanataka kupitisha into our country, mi naweza sema it is so demonic na naweza icondemn with high caliber juu hiyo si kitu mzuri, even biblically it is not acceptable.
Na hujai kutana na watu kama hao wenye wameoana wanaume wanaume?
Yani sijaipatana na ambao wenye wameoana, lakini najua kuna wale na kuna wenye najua ambao wanafanya hayo tabia, of which kuna wenye nimejaribu kuzungumza na wao na nikajua.